Zuchu ameweza kuwajibu watu kutokana na comment ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi kulingana na show yake ambayo aliweza kuifanya katika fainali za CHAN Kasarani Stadium nchini Kenya. Kuna video ambayo inasambaa mtandaoni ikisemekana kwamba wakati Zuchu ana perform kwenye show yake, Wakenya waliweza kuimba wimbo wao wa taifa, lakini pia kumzomea kwenye performance yake. Sasa kwa mujibu wa hii comment ambayo ameweza kuiandika Zuchu, ni kama alikuwa anawaambia watangazaji kwenye moja kati ya show ambayo walikuwa wanaifanya kwenye radio kutoka hapa nchini Tanzania. Ameweza kuandika, hii fact imeipata wapi? Kwa kutumia video ya uzushi mlioivalisha sauti juu. Yani kama waandishi hamjui level ya sauti na stadium, sasa mbona wimbo ulikuwa hausikiki? Show yangu iko YouTube na ilikuwa live. Laiti kungekuwa na hiko mnachokisema, yani live nzima ingekosa hiyo moment. Mnatakiwa mbadilike kwanza nyie waandishi mliokosa mantiki na kukosa research. Yani uko mbele ya national radio na unachukua hadhara ya professional bloggers kisha unaongea out loud. Hakukuwa na hiyo moment, ila tu nyota nilionayo ni kuzua controversy, hivyo kutengeneza uzushi unakuza vipeji vyenu. Huyu Zuchu huyu haangushwi na watu wanne. Hii brand inashikiliwa na Mungu na hard fans. Haya, niwape 15 minutes zenu of fame. Enjoy them while they last. Yes, haya ni maneno ambayo Zuchu ameweza kutoa povu kwa waandishi wa habari ambao alikuwa akizungumza kuhusiana na show yake kutokana na ile video ambayo ina trend ikisemekana kwamba Wakenya waliweza kuimba wimbo wao wa taifa wakati Zuchu ana perform, lakini pia makelele ambayo yalikuwa kama wakiweza kuzomea. Na komenti hii ambayo inapatikana hasa kwenye page ya Gossip kutoka nchini Kenya, Nairobi Gossip Club, ndio wameweza kuiposti komenti hii hapa. Sasa kiukweli Zuchu yeye ameweza kukanusha kwa tetesi ambazo ziliendelea, na ukiangalia live yake ya show ambavyo kama ameweza kusema hapa, unaipata kwenye YouTube yake na uweze kutazama kama kweli kulikuwa kuna kelele hizo ama Wakenya kweli waliweza kuimba wimbo wa taifa kwenye show yake. Unaweza ukaisikiliza pale YouTube na kuitazama kwa umakini zaidi ili uweze kuja na proof kwa watu kwamba ndiyo kitu ambacho kinasemekana kwenye mitandao ya kijamii kiliweza kutokea kwenye show yake. Wewe una mtazamo gani kwenye hili hapa? Drop your comment in the comment section. Mimi naitwa Kathe, lakini pia nikukumbushe tu usiweze kusahau kusubscribe our YouTube channel, click on the notification bell ili usiweze kupitwa na chochote kutoka kwetu, lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram @GlowBuzzDaily ili kuweza kuendelea kupata entertainment stories za kila siku. Bye bye for now.